Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, adhiqu alladhi tamurru bihi ma huwa illa risalatun lifarajin qad iqtarab fasbir wa qul ya rab. Anasema adhiq alladhi tamurru bihi ma huwa illa risalatun lifarajin qad iqtarab fasbir wa qul ya rab. Bimaana shida yote unaipata na dhiki yoyote ambayo ipo katika maisha yako hivi sasa, tabu unaokumbana nayo, basi ujue kwamba hii dhiki iliyokujia si chochote ila ma huwa illa risalatun, ni kama ujumbe unafikishiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba faraj inakuja, iko ishakurubia, lifarajin qad iktarab, mambo yatatengenea karibu inshallah. Kwa hivyo ngojea faraji ije kwa Mwenyezi Mungu, dhiki itaondoka, kwa sababu baada ya dhiki huja faraji, inna ma'al usri yusra. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu anataka kukupa mtihani ili utoke kutokana na mtihani huu ukiwa uko ni strong zaidi, mwenye kuweza kutahammal. Lazima akufunze namna gani ya kusubiri katika dhiki, ili inapokuja faraji uwe na raha uzuri zaidi ile raha. Kwa hivyo rehma za Mwenyezi Mungu iko katika maisha ya mtu, lazima amfikie katika subira yake, ataiona rehma. Fasbir, basi lazima umkumbuke Mola. Waqul ya Rab, umwite Mola, halafu anajua chote kilichokuwa moyoni mwako. Anakuambia huu mtihani niliokupa nitakuondoshea, nakuletea uwepesi inshallah. Sasa kwa hivyo mkumbuke Mungu ili akuletee yusr baada al-usr inshallah.